Vile wingi wa nyota ndivyo ulivyo wingi wa baraka. Acha midomo yangu ikushukuru.
Mimi nayo nyumba yangu tutakuimbia wewe.
Acha midomo yangu ikushukuru.
Sasa padri anasema, nami ninakuondolea dhambi zako zote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nenda na amani, umeondolewa dhambi zako zote. Na anakwambia malipizi yako yatakuwa haya, labda nenda kasali Baba Yetu tatu au Salamu Maria tatu. Huko ndiko unaenda kufanya malipizi. Lakini mara nyingi watu wanamwogopa padri kwa sababu padri huyu ananijua, kwa hiyo siendi kwenda kuungama dhambi kwake. Yeye anafikiri anaenda kuungama kwa Padri Edwin. Na msije mkadanganyika mkafikiri kwamba dhambi zenu ninaziweka kichwani ili nikikuona mtu fulani najua huyu ni mlevi. By the way, hata kama nikikuona wewe ni mlevi, nitakufanyia nini? Siwezi kufanya chochote, kwa sababu kuna siri ya maungamo. Kuna siri ya maungamo. Sehemu ya maungamo si sehemu ya kukusanya taarifa na kuzipeleka mtaani. Ni mambo ya Mungu. Mtu huyu kwanza amefikiria dhambi, mtu huyu amejuta, na tatu anaenda kuungama waziwazi ili apate msamaha, na mwisho apewe malipizi. Je, ni malipizi ya aina gani? Kwa hiyo ni jukumu la padri kumwambia ni malipizi ya aina gani, kumwambia karudishe gari la watu. Haya ndio malipizi. Au kwa mfano, kuna mambo mengine huwezi ukarudisha. Umemuua baba wa familia fulani, na unajua yule baba ndiye anayelisha ile familia. Sasa umemuua, malipizi atakayo kupata ni haya, kwamba fanya juu chini, familia ile iishi vizuri kama vile yule baba alivyokuwa anaitunza ile familia. Kwa hiyo katika malipizi ndiko sasa kukamilisha majuto yako kamili. Mnajua dhambi za watoto wadogo. Padri, nimeonja asali pale kabatini, nimekunywa maziwa, nimemnyang'anya mwenzangu lawalawa. Ukisikiliza unajua hata mimi nikiwa mdogo ni hivi ni vijizambi vidogo vidogo. Mwanangu, ninakondolea dhambi zako zote kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usirudie tena, eh? Nenda kacheze. Katoto kanatoka hapo kanacheza cheza. Sasa padri huyu akabahatika sasa, paroko amemwambia kuna maungamo ya watu wazima. Yeye anafikiri maungamo ya watu wazima na ya watoto wadogo yanafanana. Basi padri akasema, Mhashamu Baba Askofu, nitatii. Paroko, nitatii, naenda kuungamisha. Akaja mtu mmoja, mama mmoja, ndio wa kwanza kuja kuungama.
Salimia, tumsifu Kristu. Padri, milele amina. Sijaungama tangu miaka 30. Padri kijana anashangaa, padri mtoto. Nini? Endelea. Sasa padri wangu, unajua ukiwa mdogo, baba yako unajua ni nani alikuwa anawapikia kule nyumbani? Naambia sijui. Ni mimi. Nilikuwa nampikia. Nadhani mnaelewa. Nini? Unasema? Sasa padri mdogo kwa hasira anafungua pazia au mlango, anataka kujua huyu ni nani alikuwa anampikia nani? Baba yangu. Sasa anasimama anamwambia, kama hautasema waziwazi kwa hawa ambao wanatarajia kuungama, mimi nitakusema. Basi yule mama anatoka anakimbia, na padri anasema mwingine ingia. Mnaweza mkaamini yule mama alikuwa anampikia baba yangu? Mnaweza mkaamini? Mnaweza mkaamini? Next, mwingine ingia. Basi padri yule hakusikia sauti yoyote. Alipofungua mlango, watu wote wamekimbia na wametoa taarifa kwa Mhashamu Baba Askofu, padri mliyemleta hapa ni mtoto, tunaomba mtu mzima. Kwa sababu askofu ni mtu mwenye busara, atapigiwa simu, ataambiwa sasa utarudi seminari. Unajua episkopo ni watu wenye akili, hawagombani na padri. Tunashukuru sana utume wako hapo Moshono. Basi tunakutuma wapi? Seminari, ukalelee watoto wadogo form 1. Sasa ndo analetwa paroko ambaye amekomaa. Alikuwa anampikia mama yako, baba yako. Sisi ndio tulikuja tukaiba fungu la 10, tukaiba sadaka, tukavunja nyumba yenu. Basi nami nakuondolea dhambi zako zote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kitubio chako kitakuwa hiki na hiki na hiki. Umeondolewa dhambi zako zote, nenda na amani. Si mtu anafika hapa anakutana na mfungua geti hapo, anayefungua hilo geti, mlinzi. Akwambia, wewe mama, wewe kila siku unamsumbua Father Edwin na hii dhambi, eh? Si ukae nyumbani. Sawa, imekuwa shida, eh? Au umeshabadilisha ni dhambi nyingine? Hiyo hiyo tu, hiyo hiyo tu, hiyo hiyo tu. Sasa niambie, utarudi tena kanisani hapa? Huwezi kurudi. Kwa sababu ni siri yako kati ya Mungu na wewe. Kwa hiyo msije mkawa na mawazo mkafikiri kwamba sakramenti ya kitubio baada ya mimi kuipata, utasikia wengine wanasema ni ile dhambi niliyomtajia ndiyo anatoa mahubiri. Amepata sehemu ya kutoa nini? Mahubiri. Hivi kweli hata kama hamjaniambia dhambi zenu, niseme tu hapa kuna watu wezi waliiba, hata kosekana mtu mwizi hapa. Kuna watu hawafiki kanisani hapa, hata kosekana mtu ambaye hajafika kanisani. Kuna watu ni walevi sana hapa, hata kosekana walevi. Hiyo nimeambiwa pia. Sasa nendeni Katika parokia za karibu muungame dhambi zenu, lakini nitakapozungumza neno mtashangaa, mtasema labda Father Edwin ni nabii, amejuaje? Kumbe ni mambo ya kawaida. Kwani nyinyi mnafikaga kila siku asubuhi, misa za asubuhi mnafikaga hapa? Sasa nasema kuna watu hapa hawafiki. Je, mmekuja kuungama kwangu? Hapana. Kwa hiyo padri au nabii yuko pale kuhubiri mambo ambayo yanafanyika katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo msiogope sakramenti ya maungamo. Na pia sio kitu rahisi. Hata ninyi wenyewe mtu aje aseme nataka kukushirikisha mambo yangu, ninyi wenyewe mtaanza kusema huyu mtu amezidi, kila siku anakuja kwangu akifanya. Nyewe wenyewe kuna watu wanawapigia simu, ukishaona simu namna hii, hata kama una mkutano unaanza kuonyesha wengine, unaona huyu mama kila siku anaomba chumvi, yaani hata chumvi, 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 hawezi kununua hata chumvi huyu. Lakini sisi lazima ukomae. Lakini usikie pale anasema unashtuka na huwezi kwenda kuungama kwa mtu kama huyo. Basi leo nataka nizungumze vizuizi vya ndoa vichache, viko vingi. Kizuizi cha kwanza, viko vingi sana, lakini nitataja ambavyo vinafanya ndoa kuwa batili. Ni kizuizi cha damu, uhusiano wa damu. Kuna watu wanaoana kaka na dada bila kujijua. Mungu ni mwema. Ndio maana tunaambia kabla haujafunga ndoa fanyeni uchunguzi. Kizuizi shurutishi, mtu ameshurutishwa kuolewa. Kizuizi kingine, kizuizi cha uhanifi. Sijui kama mnafahamu mtu hanifi, eti daraja.